Nataka upande huu wa kina mama mpo? Nataka nione wakina mama vidole juu. Piga kelele. Asante. Mbona mnashangilia sana kama mnalipwa? Haya, naomba niseme nawathamini sana wanawake, nawapenda sana wanawake kwa sababu ndio wametuzaa. Kuna kijana anaongoza kwa hesabu anaitwa Hans. Yuko wapi? Hans, njoo. Tufanye na vitendo sasa, uongo? Naomba na mtoto wa kike mwingine anayeongoza kwa masomo. Ukimtoa Hansi wa kiume, wa kike njoo.
Mimi msaada wangu mkubwa katika swala ile ile la elimu.
Katika swala la elimu. Funguka nikusaidie nini? Kumsomesha?
Ndio.
Niseme nisiseme? Hansi anataka kusoma wapi? Hebu muulize, mpe mic. Hansi, shika hapa mic.
Naam.
Mungu akikujalia umefaulu darasa la saba unakwenda form 1, unataka kusoma shule hii au unataka kuenda shule utakayochaguliwa?
Inategemea ufaulu wa shule.
Na nini? Sawa, nimeuliza. Ungependa kuendelea na hii shule? Unajua kila anayeuliza swali ana nusu jibu. Mimi sasa hivi ukiniambia nchi gani nataka kwenda nitakutajia. Lakini wewe hii shule ndio umeanza darasa la kwanza mpaka la saba. Endapo utachaguliwa shule nyingine, utakwenda au utaamua kubaki hapa?
Kama itakuwa ni shule nzuri nitaenda, lakini kama haitakuwa nzuri nitaendelea.
Sawa. Mimi nitamsomesha Hansi mwaka mzima. Haya, asante. Ukiniona kwenye Instagram nafanya vitu vya kijinga, lakini mimi sio mjinga. Nathamini elimu kwa sababu bila elimu kila mtu anazaliwa na akili. Kwenye elimu tunatafuta nini? Maarifa. Hansi achaguliwe popote Tanzania, na ahidi mbele ya Mungu na mbele yenu nitamsomesha mwaka huu, na maanisha miezi 12. Mama Hansi, hongera, usilie. Haya ndio maisha Mungu katukutanisha. Shukuru pia uongozi wa shule.
Asante, nashukuru.
Asante. Wewe mama, sasa hivi hela zako inua mawigi tu. Tafuta mishono mbalimbali, shona. Hansi ni wangu. Sijataka hata kujua babake yuko wapi. Lakini kwa sababu wewe upo, asante mama. Hansi, una lolote?
Ni shukrani tu kwa uongozi wa shule na walimu wangu.
Asante. Unaitwa nani?
Lois Steven Dake,
Royce. Unafaulu sana masomo gani?
Master of Science,
Masomo ya sayansi. Unataka kuwa nani?
Engineer madokta,
Engineer ama doctor? Kwa nini?
kwa sababu napenda mambo ya sayansi na math.
Sawa. Mpe maiki mama. Ni mama au nani?
Dada.
Dada. Mama yuko wapi?
Hayupo, amepata dharura, kwa hiyo nimekuja kumwakilisha.
Baba.
Pia yupo kikazi.
Sawa. Nataka nimsaidie nini Royce?
Ukimsponsor kwa ajili ya masomo yake ni nzuri zaidi. Mwana.
Sawa. Jamani, limepita lijapita? Basi kwa moyo mmoja nitamlipia ada mwaka mmoja na yeye.
Asante.
Nasikiliza na hawa. Sawa.
Tamka milioni 1 tu sasa
Wajumuishe tu.
Mule mule. Haya, milioni 1 huyu. Alafu
Sawa, kwa hiyo na watoto wanne hapa. Sawa.
Nashukuru kwa alichokifanya mtoto wangu, amenipa sapoti, nimefurahi. Namshukuru na kakaangu hapa kwa msaada ambao watafanya kwa kutusaidia kulipa kiasi cha ada kidogo. Asanteni, nashukuru. Napenda kumshukuru mwalimu wake Samira na kupenda. Asanteni sana.
Asante sana. Nashukuru kwanza uongozi wa shule kwa kumleta mgeni rasmi ambaye amewaona watoto wetu. Tunakushukuru pia mgeni rasmi kwa zawadi uliyotoa kwa ajili ya
Tunasherehekea mahafali ya 12 ya darasa la saba, tukiwaaga na kuwapongeza wanafunzi wapatao 213 waliotahiniwa na Baraza la Mtihani mwaka wa masomo 2019. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inaweka msisitizo wa kumjenga mwanafunzi katika nyanja zote za ukuaji na vipaji mbalimbali. Hivyo tunawalea, kuwaelekeza na kuwatayarisha wanafunzi wetu kumudu na kufanikiwa kitaaluma, kimichezo, pia kinidhamu. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, kitaaluma shule hii imekuwa katika kiwango bora kwa ufaulu wa darasa la saba ni kati ya asilimia 99.5 na asilimia 100. Tunawaasa wazazi kujipanga vyema ili ulipaji wa ada kabla ya muhula kuanza. Mipango ya maendeleo baadaye. Pamoja na mafanikio tuliyopata, shule bado huwa inafikiria maendeleo ya baadaye. Baadhi ya mipango ya baadaye ni kama upanuaji wa mabweni ya wavulana na wasichana ili kuweza kuchukua idadi kubwa kidogo. Pili, ukarabati wa uwanja wa kikapu basketball. Tatu, kuongeza walimu wa elimu maalum special needs students na mengine.
Hapo mbele yako ni vijana 213 kwa ujumla, wavulana 100 na wasichana 112 ambao leo tunahitimu shule ya msingi. Tunawashukuru walimu wetu wote waliotufundisha tangu tulipoanza darasa la kwanza mwaka 2013 hadi tunapomaliza leo mwaka 2019. Walimu hawa wametujenga kitaaluma, kimalezi, kimichezo na mengineyo mengi tangu tukiwa wadogo kabisa hadi leo tunajitambua wenyewe. Pia tunawashukuru wazazi wetu kwa malezi, miongozo na mafunzo ya nyumbani muda wote wa miaka hii 7. Pamoja na mafanikio tuliyoyagusia, pia kumekuwa na changamoto kadhaa. Ya kwanza, kuchelewa baadhi ya wazazi wetu kulipa ada kwa wakati. Hii ikiendelea inaweza kuathiri utoaji huduma bora za kielimu. Changamoto ya pili, kuongeza nafasi za mabweni, hasa mabweni ya wavulana hayatoshelezi. Tunaomba uongozi ufikirie kuongeza nafasi za bweni ili darasa la 7 wote wajao wawe wanakaa bweni.
In the air, put your hands up in the